لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Musabaka wetu wa leo, na tutaanza kwa matokeo ya watu wazima kwa sababu ilikuwa makundi matatu. Kulikuwa na kundi la watu wazima, kulikuwa na kundi la watoto na kulikuwa na kundi la ADHANA. Tutaanza na kundi la watu wazima. Mshindi wa tano ni kijana Abdul Wahab Musa kutoka Nigeria, amepata alama 96.05. Abdul Wahab Musa kutoka Nigeria ni mshindi namba 5. Al-Faiz al-Khamis. Naam. Watatu. Mbona ni watano?
طيب،
Al-Faiz الرابع.
الرابع، الفائز بالمركز الرابع أميري مولدي دوندو من تنزانيا.
Mshindi wa nne ni kijana Amiri Maulidi Donald kutoka Tanzania aliyepata alama 96.3. Mtanzania ni wa nne nukta 96.3.
أما الثلاثة الأوائل في هذا الفرع، الحاصل على المركز الثالث من دولة سوريا محمد عيسى حاج أسعد.
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Syria, Muhammad Isa Haji Asad kutoka Syria, amepata 96.5.
الفائز بالمركز الثاني من الجمهورية اليمنية معاذ عبد عبد الله.
Kijana aliyeshika nafasi ya pili ni kutoka Yaman, kijana Muadh Abdullah, Muadh Abdu Abdullah kutoka Yaman.
أما الفائز بالمركز الأول لهذه الدورة من دولة ليبيا القارئ عبد الهادي حسين خليفة.
Mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya mwaka huu ya juzuu 30 ni kijana kutoka Libya, Abdul Hadi Hussein Khalifa. Abdul Hadi Hussein Khalifa.
والآن نتائج فرع صغار الحفاظ، ولأول مرة تقام في مسابقة تنزانيا. الفائز بالمركز الثالث من الجمهورية اليمنية أيمن محمد سعيد.
Wale watoto wadogo, Mheshimiwa Rais, walioshindana wote wamekuwa mahodari, lakini mshindi watatu ni Ayman Muhammad Said kutoka Yaman. Ayman Muhammad Said kutoka Yaman.
Nimwombe MD wa Azam Marine.
Mshindi wa pili.
الفائز بالمركز الثاني من دولة إندونيسيا محمد زكي.
Mshindi wa pili ni kijana Muhammad Zaki kutoka Indonesia. Kutoka Indonesia, Muhammad Zaki kutoka Indonesia. Yalla. Yalla inshallah.
أما الفائز بالمركز الأول من دولة بنغلاديش حذيفة منير الزمان.
Mshindi wa kwanza ni kutoka Bangladesh, kijana mdogo kabisa Hudhaifa Munir Az-Zaman Kutoka Bangladesh. Katika watoto wadogo yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa.
الفرع الثالث والأخير فرع الأذان، وقد أقيم في العام الماضي، وهذه هي الدورة الثانية لهذا الفرع. وفاز في هذه الدورة من دولة المغرب إلياس وردي.
Mshindi wa ADHANA ambayo mwaka huu ni mashindano ya mwaka wa pili, ni mshindi mmoja tu ambaye ndio wa kwanza, Ilyas Wardi kutoka Maghribi. Ilyas Wardi kutoka Maghribi. Mheshimiwa Rais, hapa ndio imefika tahkimu yetu. Palipobakia mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uwezo mfikia hapa. Shukrani.
Inshallah. Kwa washindi wale wa juzuu 30, mshindi wa kwanza amechukua dola 5,000, wa pili dola 4,000, wa tatu dola 3,000 kwa kila grupu. Na mshindi wa ADHANA amechukua dola 1,500, sawa sawa na shilingi milioni 4,050,000 kwa ADHANA moja tu. Sasa sijui angepiga ADHANA tano kuanzia alfajiri, milioni 20 hiyo. Mheshimiwa Rais, shukrani sana, shukrani kwa kuwa nasi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.